E bwana, Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndo huyo kiongozi amiri jeshi mkuu wa nchi ya Tanzania, sasa hivi ameendelea kushika headlines kwa mikeka ambayo anazidi kuitoa kuhusiana na teuzi za wakurugenzi, kuhusiana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, sio mwingine na ni Paul Makonda, ambaye pia amewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni enzi hizo katika uongozi wa awamu ya tano, na maanisha enzi hizo Rais John Joseph Magufuli akiwa ndo rais wa Tanzania. Kipindi hicho Magufuli alikuwa amemteua huyu jamaa kuwa mkuu wa wilaya, lakini baadaye akampandisha kuwa mkuu wa mkoa katika hilo hilo jiji la Dar es Salaam. Na sasa hivi mambo yake kidogo yamekuwa tofauti baada ya teuzi hizi za mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amefanya mambo mengi sana huyu mama na teuzi zake nyingi ambazo amezifanya. Watu tunategemea kabisa na ndicho tulikuwa tunasubiria kwamba huenda lazima atapata nafasi katika uongozi wa awamu ya sita, kwa sababu awamu ya tano alikuwepo na sasa hivi sasa tunasikilizia nini kinaendelea, kwa sababu tumesikia kwamba kuna teuzi mpya zimetoka. Huenda basi huyu jamaa yani Paul Makonda ameshapata nafasi. Nikukumbushe tu kwamba kabla sijakupa taarifa kamili au taarifa kamili sahihi kuhusiana na nafasi ambayo ameteuliwa huyu jamaa, nikukumbushe kwamba kwanza hapo nyuma kama wiki mbili tatu hivi zimepita kuhusiana na huyu Paul Makonda kuhusiana kwamba yeye amekamatwa na TAKUKURU akihojiwa kuhusiana na kipindi hicho akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, lakini pia akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ya vitu ambavyo alikuwa akivifanya na kuviendesha kwa jinsi alivyokuwa anavifanya. Kwa sababu watu wengi huyu jamaa Paul Makonda hawamtofautishi na Sabaya, yule ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai, yani DC, aliyekuwa DC wa Hai kipindi hicho. Na sasa hivi yeye huyu jamaa moja kwa moja ameshapelekwa kizimbani, ameshasomewa mashtaka kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili juu ya unyang'anyi, kutumia silaha na pia vile vile na utapeli na kesi nyingine nyingi na ubakaji ambazo zinamkabili huyu yani Sabaya. Sasa kuna kesi ambazo watu wengine wanazungumza kwamba hizi kesi ambazo zinamkabili huyu Sabaya hazina tofauti, hakuna tofauti na shutuma ambazo anazipata Paul Makonda. Sasa hapo nyuma walidhani kwamba huyu jamaa amekamatwa, lakini baadaye TAKUKURU ilikanusha hizo taarifa na kwamba hazina taarifa yoyote kukamatwa kwa huyu mtu ambaye ni Paul Makonda. Hakuna chochote kinachoendelea juu yake na kwamba amekamatwa. Hizo ni propaganda tu ambazo wanapiga watu midomoni, na huenda wanajaribu kuchonga kwamba huyu jamaa akamatwe afikishwe kizimbani, lakini kesi kamili haieleweki. Hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wanazungumza, lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa hajawahi kukamatwa na TAKUKURU, wala hata polisi hawajawahi kumkamata au hata kumpeleka polisi na kuanza kumhoji. Hizo ni story na propaganda za watu midomoni, lakini kwa huyu jamaa Paul Makonda anaendelea kula ugali na kupiga bata mtaani kwa sababu hakuna chochote ambacho kinamkabili. Sasa watu kutokana na hizi story huenda watu labda wanajaribu kutengeneza tension kwamba huyu jamaa anatakiwa na yeye akamatwe kama jinsi alivyokamatwa Sabaya. Hebu tuachane na huo upande kwamba hizo story ni story tu za mtaani, lakini huyu jamaa anaendelea kupiga ugali wake kama kawaida na mkewe na familia yake, yani yuko safi, hakuna cha polisi wala TAKUKURU. Na sasa hivi watu sasa wanazidi kujiuliza imekuwaje sasa, kama ni mtu ambaye yuko poa, mbona katika teuzi zote hizi ambazo amezitoa huyu mama hajazipata? Sasa iko hivi ni kwamba tokea kipindi hicho mama ameingia madarakani, yani rais wa awamu ya sita ya muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan, ambaye toka ameingia madarakani aliweza kuteua baadhi ya na viongozi, alipata makatibu wa nchi au katibu kiongozi, alipata wabunge wa kuteuliwa baada tu ya kumteua yule kumtengua uteuzi wa katibu kiongozi ambaye ni Bashiru, ambaye alikuwepo kipindi Hicho na rais wa awamu ya tano, yani Dr. John Magufuli aliweza kutengua huo uteuzi wake, na baadaye akaendelea kuteua mawaziri, wakadhani kwamba huenda huyu jamaa anaweza kupata upenyo, akaingia kwanza mjengoni, lakini baadaye huenda akapata uwaziri. Lakini issue ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuteua mbunge wa viti maalum, yani kumteua yeye mwenyewe ni huyo Dr. Bashiru, lakini pia na watu wengine ambao ameteua viongozi, kuna katibu kiongozi na mawaziri wengine ambao ndio wanaomsaidia katika kuiongoza nchi ya Tanzania. Kwake Paul Makonda imekuwa kimya, hakupata kwenye swala zima la ubunge wa kuteuliwa, yani hakuna chochote kilichotokea, hakuna cha makatibu wengine wa nchi, labda katibu au msimamizi wa eneo fulani, hakuna, hakupata. Lakini pia kwenye swala zima la wakuu wa mikoa, watu huenda wakasema basi katika hii tumbua tumbua ya mama basi lazima atatumbua mtu, lakini huyu jamaa akaingia madarakani. Tumbua tumbua ya mama imepita salama, na huyu mama na huyu jamaa hajamweka popote, yani amekausha kama vile hamuoni. Lakini baadaye ikaja swala zima la usimamizi labda wa wilaya, kwamba huenda akapata nafasi katika kupata uongozi wa ukuu wa wilaya katika wilaya mojawapo katika nchi ya Tanzania. Lakini cha ajabu ni kwamba mikeke imetoka, huyu jamaa hayupo, yani amepigwa chini, hana chochote. Na sasa hivi kumekuwa na mabaraza kadhaa ambayo ameundwa na Mama Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye ameweza kuteua, lakini huyu jamaa akapigwa chini, hakuna chochote. Watu wanazidi kujiuliza kwamba huenda baadaye huyu mtu anaweza kukamatwa kwa hizo tuhuma ambazo zinamkabili. Lakini hizo zote ni stori za watu, lakini sio kwamba ni serikali imeamua, hapana. Hakuna chochote kinachoendelea juu ya Makonda, na hajapata chochote na hajafanya chochote au hata uteuzi hajapata. Sasa hii kwako mtazamaji unaichukuliaje na imekaa vipi? Mtazamaji, na nikwambie tu nikukumbushe kwamba huyu mtu amewahi kupata kashfa nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo amekuwa akiongoza akiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba mshahara wao sio kwamba ni mshahara wa kutisha sana, kwamba akapata mtonyo mkubwa, na jinsi alivyokuwa anaishi Makonda, alikuwa anamiliki magari ya kifahari sana ambayo ndiyo yeye alikuwa anatumia na kuandika plate number kama RC DSM, yani RC Regional Commissioner wa Dar es Salaam. Na hayo yote yamezungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na hilo jukwaa, hizo swala na mambo mengine kama hayo, na hizi ndizo kashfa ambazo zinamkabili. Lakini kuhusiana kwamba yeye amepata uteuzi, hakuna kitu kinachoendelea kama hicho. Huyu jamaa anaendelea kugonga ugari mtaani, hakuna cha uteuzi wala nini. Kwako hii imekaaje? Ni kwamba huyu jamaa naye ananukia kupelekwa huko kwenye kukamatwa na TAKUKURU au kuanza kuhojiwa na jinsi anavyomiliki hayo magari yake na aliyatoa wapi, kwa fedha gani ambayo ameweza kumiliki hivyo vitu. Mtazamaji, nikwambie tu kwenye comment hapo, na sisi tunaweza tukapata maoni yako kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwake Paul Makonda, na kwamba huenda angepata uongozi lakini kapigwa chini, kuanzia ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya na hata kurugenzi zingine ambazo zimepita, hakuna chochote, kapigwa chini, kakaa chini na hamna chochote kinachoendelea. Tuambie kwenye comment, lakini kupitia hapa utapata story nyingi sana. Asante, bye bye.